Mama mmoja hapa, mtoto wake alikuwa anasoma Fountain Gate. Kale katoto kako darasa la 6, kana miaka 13. Akaja mtoto jirani. Alipokuja bibi yake, alipomwona bibi roho huku ndani ilikataa. Akaambia mjukuu wangu, huyu sio rafiki, hafai. Akaambia, bibi ana shida, tunasoma naye. Kale katoto kalikuwa kanacheza vizuri mpira, lakini kalikuwa na akili. Akaja akazima daftari zake, kwani ilichukua muda. Kale katoto kana sukari kushu. Inacheza 35, ikishuka 25, 35, 25. Mama akahangaika, amehangaika. Mzee mmoja sasa hivi marehemu akamkuta akamwambia, sikiliza, kuna mtu mmoja, tafadhali tunamuomba aje amwombee. Kaenda akamwombea yule mtoto, vunja ile roho, vunja. Waenda kupima, wanakuta sukari iko 6, 5, 6 tu. Lakini nani aliyesababisha? Ni ufalme wa giza. Nini wanachotafuta ni kwamba huyu asisome na asifanikiwe kwenye masomo yao. Sasa kama wao wanaweza kuona, inawezekanaje sisi tukanyamaza kimya? Hebu muulize jirani yako, inawezekanaje sisi tukanyamaza kimya?
Inawezekanaje sisi tukanyamaza?
Haleluya. Lazima tuombe. Tumwambie Mungu atujengee watoto wetu na watoto wa giza. Popote wanapokwenda, haijalishi nini kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Maana ule udhihirisho wa nguvu za Mungu huwatofautisha wao na ufalme wa giza. Na mimi nawaambia nyinyi watoto, sikilizeni, acheni kwenda mashuleni kwenda kutafuta marafiki, mmeenda kusoma. Mmeenda kufanyaje? Mwambie jirani yako mmeenda kusoma.
Enda.
Na asije mtu yoyote akwambie naomba soksi yako, naomba daftari lako, niazime peni yako, si niazime. Hata hakuna hiyo biashara, hakuna. Kompasi yako sijui wewe. Acha. Maana yake nimekutana na wengine mpaka vesti hizi za ndani. Kuna kabinti kalikuwa kanavaliana na mwenzake. Siku amekuja wanadai hapa huruma. Ame nipe nipe nipe. Alafu vyote vilikuwa kutoka mkungu. Nipe nipe nipe. Akamwambia nikupe. Ngoja uone moto wake. Akamwambia ni kwangu sikupi. Wakapigana. Wakati wamegusa wameshikana wanapigana pale, yule akaenda chini. Ndio pale pale alitupiwa ile miroho. Toka wakati huo anapata division 1 akaenda 0. Akidondoka mama yake ni nurse general, anaenda anachukua anaenda kutundika drip. Mama anatundika drip. Ametundikia, ametundikia. Siku moja mdogo wake alipata ajali Nkungu, akapasuka akamwondolea bandama, pasuka pasuka kweli. Siku amekuja akamwambia, sikiliza, hufi, tunaomba tuondoe roho. Pa pa pa. Mungu akamwondolea. Sasa yule dada anasambaza vitu kwenye nani, ana kigari chake fulani. Na anauza kweli. Kama yuko mtumishi aliniombea, tafadhali tumpeleke. Akanipigia simu siku ilikuwa siku ya Alhamisi. Akaja nyumbani kwangu saa 2 usiku. Tumekaa nao mpaka saa 4 usiku. Baada ya pale katoto amerudi shuleni, hakuna cha kuanguka, hakuna cha nini. Kamemaliza form 4, kana division 2, kameenda kusoma nesi kama mama yake. Wacha hiyo. Wacha hiyo. Kuna dada mmoja hapa area D, mtoto wake hivyo hivyo wameenda shuleni wanavaliana sketi. Na katoto fulani kumbe ni cha mganga, babake mganga yuko Nkungu. Wanasoma Mundemu huku. Kumbe yule mwenzake alikuwa anamvishia, aliambiwa akivaa sketi wewe vaa hii nyingine, si mnazo zinazofanana. Kwa hiyo anaamini ya kwamba yeye sketi yake nyingine iko. Kwa hiyo kakimaliza kanakuja kanaiweka pale. Kumbe kanapovaa hivyo ndio kanamfunga mwenzake. Siku hiyo tunaomba na yule mtoto. Tunaomba. Anatapika damu, anatoa damu puani. Anatapika damu, anatoa damu puani. Mbichi. Damu kabisa mabongo papa papa. Mama yake analia. Katoto kanajinyonga, kanajinyonga mpaka kafunguliwa. Leo kanafanya vizuri shuleni, hujawahi kuona. Lakini aliyemfanyia hivyo ni mwanafunzi. Sasa sisi tunapozungumza, tunapowaambia ni vitu ambavyo nimevikuta. Wanangu, sikilizeni. Biblia inasema sikiliza mausia ya baba yenu. Bwana asifiwe. Inawezekana baba zenu na mama zenu hawatasema na ninyi, lakini tunapopata neema na nafasi ya kusema, wacheni tuwaambie, hakuna cha kuamini hata kama mnasali naye. Mkishaenda shuleni kila mtu afuate lake.
Yesu asifiwe. Nani ajuaye anayenilea mimi? Nani ajuaye anayemlea ndugu yako, rafiki yako ambaye mnasoma pamoja? Ndio unajua nini kiko humo ndani? Kila mtu ana siri yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapewa utofauti, na tunatamani watoto wetu muwe tofauti na watoto wengine, na ndio maana tunawaombea. Haleluya, haleluya. Na niliwaambia wapendwa, msiache kuombea watoto wenu, hata kama umelala umesinzia, sema hata neno tu wakati kanaondoka, weka mkono hapo kichwani, zungumza hata kama kwa usingizi hivyo hivyo, Mungu atalisikia na atatenda. Haleluya, haleluya. Katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 13, Mathayo 13:43, Mathayo 13:43. Kitabu cha Mathayo sura au mlango ni ule wa 13, mstari ni ule wa 43. Asema, ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Wenye haki watang'aa kama jua mbele ya baba zao, mbele ya baba yao. Baba yetu ni nani? Hebu muulize jirani yako, baba yetu ni nani? Ni Mungu aliye mbinguni. Huyu ndio baba yetu. Na ndio maana hata tukisimama kwenye sala ya baba yetu tunasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Akasema ndipo wenye haki watang'aa kama jua mbele ya baba yao. Haleluya. Hebu nirudie huu mstari. Naona kama kuna asema ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa baba yao. Na ufalme wa Mungu tunasema uje hapa, uje hapa duniani, na mapenzi yake yatimizwe hapa kama yanavyotimizwa mbinguni. Aha, tuko kwenye ufalme wa baba yetu. Mwambie jirani yako tuko kwenye ufalme wa baba yetu, na yeye ndiye aliumba akatupa. Maana yake hapa wapendwa, tunatakiwa tung'ae kibiashara, tunatakiwa tung'ae kwenye afya, tunatakiwa kung'aa kielimu, tunatakiwa kung'aa kwenye nafasi nzuri kazini, tunatakiwa kung'aa. Profesa, umejiandaa kuwa mkuu wa chuo? Umejiandaa kuwa mkuu wa chuo? Jiandae, muda si mrefu utakuwa mkuu wa chuo. Jiandae. Sikiliza, lazima tutofautishwe na watu wengine. Lazima. Kuna watu fulani walikuwa wanasoma CBE, walikuwa wanasoma UDOM, wanasomea PhD. Lakini jamaa amepigwa, hawezi kuinuka hata hapo ndani. Amepita changamoto kubwa. Sasa akakutana na dada mmoja, naye alikuwa anasoma PhD. Mume wake alikuwa anapita kwenye changamoto. Tukaomba naye. Baada ya kuomba naye akamwambia, hebu mtafute huyu. Yule ndugu tukaenda tukaomba naye nyumbani kwake. Ni mwarasi, haamini hata habari ya vitu vya maombi. Sasa angalia, alipigwa kila kitu hospitalini wanapima. Wanaambia hiki hapana, hiki hapana, hiki hatuoni kitu. Lakini hawezi kutembea, hawezi kutembea. Baadaye wakamwambia tunaona kama ini imeshinda. Akasema mimi huwa sinywi pombe. Sasa hilo hili sinywi pombe kali, limeharibiwa na nini? Limeharibiwa na nini? Baadaye akawa anatembea, hataki kusikia hata sauti za watu. Angalia, hataki kusikia sauti za watu. Sasa hataki kusikia sauti za watu. Yeye ni mwalimu wa chuo. Unawezaje kusikia sauti za watu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine kibaya zaidi ni kwamba akitoka nje, hii hewa hii akivuta, anasikia inamkaba. Kwa hiyo akaanza kujifungia ndani. Anaenda kufundisha na chuo. Anafundisha siku. Lakini huko na vitu vingine haviendi. Tulipofika nikamwambia, sikiliza, nimefika hapa. Mungu atafungua vitu vyako vyote. Tukaanza kuomba, tumeanza kuomba, akaanza akaenda chini, alipoenda chini. Tumeomba, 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 nimeomba, nimeomba. Nikaona amepiga magoti akaanza kutapika, akatapika, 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 akatapika damu. Akamaliza kutapika damu. Ameinuka anatetemeka hivi, ananiambia, mtumishi, hivi vitu navionaga tu kwenye TV. Leo Ya PhD akifika linachana, lakini mwenzake akiandika, yeye ndio ameandika, akaja akalichukua mwenzake, ameenda amepewa PhD. Mwenzake hajatumia gharama, yeye ameingia gharama kufanya research na kila kitu akaandika, lakini amefika anaambiwa Mwenzake akaja akachukua lile lile, amekopi, hajabadilisha chochote. Wale wale maprofesa wamekaa cabinet 10 na ngapi wakapitisha, na madaktari wakapitisha, lakini yeye goma imegoma. Sikiliza, nilienda UDOM kama mwanafunzi, nimepiga na suti zangu, kauna suti, nikakaa, nimekaa pale mimi na wakati yeye ana present na mimi na kamata, nimekamata maombi, nimekamata hizo fahamu za maprofesa, madaktari, kwa jina la Yesu hakuna kugeuka. Sikiliza, kuna dakika 45 za kupresent, kuna masaa 2 na dakika 15 za kuulizwa maswali. Zote umekaa ili upasishwe kwa daktari. Haya masaa 2 yote ni ya kuulizwa maswali, lakini dakika 15 wao waende wakakae wadiscuss, tumpe tusimpe, tumpe tusimpe, tumpe tusimpe. Wakimaliza hapo, wengine watasema tunaona tusimpe, hawa wasema ndio apewe. Kwa hiyo wanakaa wanaangalia ni wapi walioshinda, wasema oh, hivi tumpe. Ukirudi unaambiwa ndio unapewa sasa, kuanzia leo unaweza kuendelea na stage inayofuata, yaani kwamba unaenda kupewa sasa PhD. Tukianza na huyo dada, kila akisoma giza, kila akisoma giza, kaambia wewe tondo hiyo. Akienda pale akitaka kupresent, vinafutika vyote kichwani. Nikamwambia hebu twende tukakae pale pale tuone hicho kinachofuta. Tuone hicho kinachofuta. Mimi nakwambia kuna vitu vya ajabu. Huyu daktari atatuambia, profesa atatuambia kuna vitu vya ajabu duniani vinaendelea. Wakati Biblia imetuambia ndipo wenye haki watang'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Leo Bwana wa Kristo tumekuwa duni. Kila tunapoenda kwenye competition tunaanguka. Tukienda kwenye interview tunashindwa. Tukienda kufanya hiki tunaanguka. Kwenye biashara, nataka nikwambie kwenye udhihirisho wa nguvu za Mungu, lazima tung'ae, lazima tung'ae. Kwenye kila kitu lazima tung'ae. Hata kama kuna kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako, ukisimama mahali hicho kipawa kikutambulishe, hicho kipawa kikutambulishe. Ukienda kwenye interview yoyote au kwenye kikao chochote, utofautishwe na watu wengine, uwe tofauti na watu wengine. Maana yake nini? Wao sio wa kawaida, sio wa kawaida. Dada, wao unafuga, lakini za kwako zikiingia sokoni na za watu wengine, za kwako zipate soko kabla ya za watu wengine. Ni wenye haki. Haleluya, haleluya. Yaani hawa ni Wakristo, haijalishi ni nani, lakini anaitwa kwa jina nani? Lakini unashangaa mabedui yanapita huko nyuma, alafu yenyewe ndio yanakuasesi. Wanadamu hiyo hamjui Mungu wetu. Yeye ndiye aliumba kila kitu, yeye ndiye aliyefanya kila kitu, na kwa kuwa ndiye aliyefanya kila kitu, hata kama muamini. Sasa siku hiyo nikakutana na ndugu yangu ni profesa anatoka Mzumbe, na yeye yuko pale anasimamia anaasesi. Napiga tulipotoka. Nasikia Profesa Ringo. Sema Profesa Ringo hamna shida, nitaenda kumkamata. Nitaenda kumkamata. Sasa vipi? Sasa mdogo wake na yuko UDOM, anaipanga Mwimbieni pale. Ni mdogo wake kabisa yuko UDOM. Kaambia wewe si kakaka na fulani, akaniambia ndio. Yeye yuko huko, mimi niko kule. Nikamwambia wewe kilichokuleta hapa nini? Na wewe nikamwambia na mimi nimesoma. Na mimi nilikuja kufuatilia vingine vya watu wasema bora ili na mimi nijiandae kupata hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuna PhD ya Yesu. Tuna PhD ya Yesu. Haleluya. Kumbe wewe mzee umeenda kukamata fahamu zao. Umeenda kuwafanya mateka ili waamue unachotaka sio wao wanachotaka. Maana yake Mungu anawageuza kile walichotaka. Baadaye kulikuwa na jamaa fulani hivi. Mmoja ninasema nikilimwambia she, Nilipanga nikukamate. Unajua anasemaga nikukamate. Si ndio profesa? Anasema yaani nilishapanga nikukamate, lakini sijui kitu gani bwana kilinipiga upofu, nikakuta nimekuachilia. Nishakuangalia, niliweka hapa. Angalia mstari nilishachana. Unachana, Yesu achanwaji. Haki ya mtu haichanwi, hiyo ni haki yake, na mwenye haki amesimama hapo. Bwana asifiwe. Atang'aa tu, lazima ang'ae. Yule dada analia, anasema nimeshakuja hapa zaidi ya mara 4 mara 5. Kila nikija napigwa kumbo, kila nikija napigwa kumbo, lakini nikija saa nyingine naona vinapotea. Umeviandika wewe kwenda kuvisoma, kuvipresent, ngoma inagoma. Ni wangapi ambao wanapitia kwenye hali ya namna hiyo? Kuna watoto ambao wanaenda kwenye nani, kwenye masomo wako vizuri, lakini fika kwenye mitihani, kitu gani kinaondoa? Kitu gani kinafuta? Ndio hapo shuhuda wa yule binti ambaye alikutana na binti mwenzake Sumbawanga, akachukua daftari lake la hesabu la mathematics, akaenda akachana ukurasa, ni yuko form 5 A level. Yule aliyechana akapeleka kwa mamake. Aliyechana yuko Mzumbe, aliyechaniwa yuko tawi la St. Augustine Mwanza, alafu ni Mkristo, alafu aliyechana ni kambi ya fisi kabisa, ni kambi ya fisi. Kambi ya Mungu, huyu namfuta, namfuta. Kuna mwingine alikuja kwetu pale kanisa siku tunaendelea na ibada, nilikuwa naombea watu baada ya kuhubiri, yule binti baadaye akakimbia akaenda akakaa chini ya mti kule. Baadaye nilipotoka ibada nikamwambia naomba huyu nikutane naye siku ya Alhamisi. Nikutana naye. Yule binti, sikiliza. Walikuwa wanatoka usiku kwao ni Singida huko vijijini. Sasa shule walikuwa wanatoka usiku ile saa 11 kigiza giza. Mama yake anamsindikiza, anaungana na huyo rafiki yake kambi ya fisi, wanaondoka. Asema siku hiyo alifika pale, alikanyaga kama ganda la ndizi. Ni ganda la ndizi likateleza pa, akadondoka. Toka pale akaanza kusikia kama mguu mzito mzito. Alikuwa na akili, anafanya vizuri. Toka pale yeye akashuka, aliyekanyaga ganda la ndizi kwao akapanda. Amemaliza darasa saba, yeye ameenda kwao usikeli nyumbani kwa watu, ana zero. Lakini aliyekanyagiwa ndizi, kumbe alipokanyaga hivi aliacha akili zake zote pale alipoteleza. Mimi nawaeleza vitu kwamba viko duniani. Mwenye haki akabaki hana haki, akabaki hanai, asiye haki akawa anang'aa. Haiwezekani mwenye haki awe giza alafu asiye na haki awe nuru. Haiwezekani. Mwambie jirani yako haiwezekani. Haiwezekani. Tulipoomba yule binti, baadaye wale walimrudisha nyumbani, alirudi nyumbani kwao, akawapigia simu akawaambia, na yule dada yule aliyechukua nafasi yangu niliyeteleza amefukuzwa shule, kaachishwa shule. Tunamfuta. Wewe unawezaje kupita bypass? Yaani wewe unatembea juu ya mgongo wa mwenzio kama nzi. Haiwezekani. Mwambie jirani yako haiwezekani. Mwenye haki ataishi kwa haki yake. Mwenye haki ataishi kwa haki yake. Na lazima mwenye haki ang'ae. Bwana asifiwe. Daniel 12:3. Hapo tunaenda kuomba. Tuko tumebakiza 8 na 9, si ndio mpendwa? Kama Mungu akitupa neema tutaizungumzia hiyo kesho. Daniel sura ile ya 12 ni kama mstari huo huo ambao tumesoma hapo. Mstari wa 3 anasema hivi, na hao walio na hekima watang'aa kama mwangaza, watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Narudia, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota Milele na milele. Amen. Huyu ni Daniel. Huyu ni Daniel. Anasema na hao walio na hekima. Sikiliza mpendwa, tumekuja hapa kutafuta hekima ya Mungu. Na hekima ya Mungu haipatikani mahali pengine, inapatikana kwenye neno lake. Anasema hao walio na hekima. Maana yake ukiwa na hekima unakuwa tayari kuwaongoza wengine. Kwamba nchi ya Mungu huku mnakokwenda, hiki mnachotumainia sicho. Njia ni hii. Mahali pa kwenda ni hapa. Na nilitegemea, ndio maana nikawa nawaambia wapendwa, kati ya watu ambao tunatakiwa tuwe washauri sasa ni Wakristo. Kwa nini? Kwa sababu kule kambi ile watu sasa hivi wanakimbilia huko. Siku moja tumekutana na jamaa mmoja ana cheo kule, akasema jamani, mimi naumwa na mama yangu anaumwa, lakini sasa nafanyaje? Nishatumia kila namna, lakini naona huku kwenu mkiomba kuna namna ambavyo tunapona. Sasa tunafanyaje? Akasema sasa sikilizeni, nawaletea kwanza mama yangu. Namleta kwanza mama yangu. Kaja piga, akafunguka, akarudi vizuri. Akasema sasa na mimi nakuja. Na alikuja. Lakini anasema ninachotamani wasijue, maana wakijua wataniua. Yaani kumbe hata wanaogopa na kuuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama uko na watu ambao wanaweza kukuua, kwa nini kuwa nao? Bwana asifiwe. Tumepata hekima hii na maarifa haya. Natamani tuwe sehemu ya njia ya kuwasaidia watu ili tuendelee kung'aa na kung'aa na kung'aa na kung'aa. Maana yake wakiona mambo ya kwetu waseme tulipita wapi? Sikiliza, ninatamani udhihirisho wa nguvu za Mungu juu yako, lakini juu ya kile unachokifanya, ili huo udhihirisho unapoenda pamoja na wewe, Mungu akatende, na anapotenda iwe sehemu ya kuwavuta watu wengine kwa Kristo. Sikiliza, mimi napokuambia kwanza, namshukuru Mungu aisee, namshukuru Mungu mno, namshukuru Mungu. Unajua hii huduma nafanya nilichomwambia Mungu kwanza, naomba unisaidie niwe mwaminifu. Cha kwanza, haijalishi nyumbani nina chakula au sina chakula, nisaidie niwe mwaminifu. Kwamba nimejenga au sijajenga, mpaka leo niko kwenye nyumba ya kupanga na umri huu, lakini nishamwambia Mungu ameshanipa kiwanja viwili. Sawa? Cha kwanza nilipewa sadaka. Ni mtu niliyemwombea, Mungu akajidhihirisha kwake, akatoa sadaka. Cha pili, mahali nilikopata, hata nikikwambia mchungaji, lile eneo ulilokuwa unaishi kutoka pale hapa kwa mfalme, kabla hujafika Swai kwenda nje, kabla hujafika njia ya Singida, wewe ulikuwa unaishi Four Ways. Sasa iko hapo katikati, niambie gharama ya pale shilingi ngapi? Mungu amenipa kiwanja pale cha square mita 400, sio kidogo. Sio kidogo. Yaani kutoka pale kwenda barabarani hakuna dakika 5. Hakuna dakika 5 au 10 hazifiki. Kutoka kwangu kwenda barabara kuu ya Singida haifiki. Na natokea pale Samaki Samaki. Kwa hiyo nikikaa Samaki Samaki naangalia kwangu pale pale. Mungu amenipa. Ninachotaka kukuambia, ukiwa mwaminifu, nilimwambia na shangazi yangu akaniambia siku na kiwanja Michese, ukakae Michese. Nikamwambia sikiliza, siendi. Mimi napata kiwanja hapa hapa. Na utashangaa. Nyie wengine wote mtatoka nje ya mji, mimi hamtanitoa nje ya mji. Hiyo imani usifanye mchezo nayo. Hiyo imani usifanye mchezo nayo. Siku nilipopata nikamwenda nikamwambia, nimepata kiwanja. Akaniambia, acha ulisema una imani kali. Nikamwambia sio nina imani kali. Kile ambacho Mungu amesema, akisema huwa nashika. Amesema watang'aa. Sasa kwa nini na mimi sio mmoja wapo? Mwambie jirani yako, kwa nini na mimi sio mmoja wapo? Aha, nafanya biashara lazima niwe mmoja wapo. Ndilo neno ambalo amesema. Kwani kwa sababu Mungu amesema yeye si mwanadamu hata aseme uongo, wala si mtu hata ajute. Aha, kama amesema hata lifikiriza, maana yake hata litenda. Aha, akasema Mazao yatoa majani na manyasi kwa ajili ya wanyama, lakini na chakula kwa ajili ya wanadamu. Ndivyo litakavyokuwa neno langu, halitanirudia bure, halitanirudia bure lililotoka katika kinywa changu. Sikiliza, Mungu amesema tutang'aa. Mwambie jirani yako tutang'aa. Mwambie hivi, 2025 hawatanikuta. Sikiliza, waambie kabisa, hata kuwatangazia mapema. Kwa hiyo hata kama kuna mtu ambaye alikuwa anakuvuta shati hapo, aiya, akuone kule, akuone kule, akuone kule, akuangalie kule. Sikiliza mpendwa, naona kuna watu ambao wanaenda kufanya wonders, alafu watu watashangaa. Wewe shauri lako,